Bro, inakuwaje?
Fresh mwanangu, kama kawa.
Kama kawaida. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Roger.
Roger.
Yeah.
Eh bwana, ni mmoja kati ya mtu ambaye nimekutana na wewe na nahisi kabisa ni mshabiki kabisa wa hawa watu wawili. Labda unaweza ukaizungumziaje hii situation nzima ambavyo vile inakuwaga kwa wasanii hawa?
Mimi kwanza ni shabiki wa mziki. Mtu anatoa mziki mzuri, mimi ndo namshabikia. Ngoma nzuri, mimi ndo nashabikia. Sina upande, sina popote. Mimi nafuata kitu kizuri. Umeona? Katika situation iliyopo sasa hivi inayo trend kwenye mitandao ni kama tarabu tu sasa hivi imefika. Tunakumbuka miaka ya 2004, 2005 hapo mambo ya tarabu, majibizano. Umeona? Kila mtu anatetea brand yake na kila mtu anatetea mziki wake. Yaani sijajua muziki sasa hivi imekuwa kama drama. Huwezi kutoboa, lazima uanzishe drama. Umeona? Ndo katika hizi brand zote mbili. Mimi kwa HarmoNize kufanya issue kama hii si complain sana, si ndio? Na kwa Vanny Boy si complain, na wote familia moja ile. HarmoNize WCB, alivyokuwa WCB alikuwa anafanya drama kama hizo. RAYVANNY hadi sasa hivi yupo anafanya kama hizo, na mwalimu wao ni nani? Diamond kutoka afundisha. Lakini katika situation ya muziki inapoelekea sasa itakuja kwamba ni situation ambayo inazalilisha jamii. Umeona? Inazalilisha jamii kwa ujumla. Japo wenyewe wanaona inawaboost, haipendezi katika jamii kwa drama ambazo zinaendelea hizo. Umeona?
Unahisi kwa nini tabia hizi ya sasa wanazo wasanii wa Bongo Flava lakini pia na wasanii wa Bongo Movie ndio wana tabia hizi, lakini sio kwa wachezaji mpira na ama watu tofauti na karia hizo?
So wasanii wote wa Bongo Flava. Sio wasanii wote wa Bongo Flava. Sio wasanii, ni baadhi ya wasanii. Mbona tusikie kina Roma wana drama kama hizo? Wakina Nay, wakina Professor, mbona kina Jux hawana drama kama hizo. Kwa nini drama zimetokea upande wa pili? Revolution ya mziki wa WCB ndio drama ambazo zimetokea hizo. Umeona? Lakini sio kwamba kila Bongo Flava ni lazima ufanye kiki, hamna. Tofauti kabisa.
Kwa mwendo huu ambavyo unakwenda, kwa sababu tunaona sasa hivi mitandaoni jambo limebadilika, imekuwa ni issue hiyo ambayo ndio inazungumzwa sana. Sasa hii tasnia ya mziki wa Bongo Flava kulingana na mambo haya, unahisi wasanii wetu kule wataweza kufika viwango ambavyo vinatakiwa? Kwa sababu tunaona mambo haya yamekuwa mengi sana kwa mitandao. Unahisi kiwango kile ambacho kama amefikia Nigeria, South Africa, tunaweza kufikia kwa staili hii ya kiki, mambo mengi hivi?
Kwa wenzetu Nigeria washatoka huko na wanatoboa sasa hivi. Alafu waliona kiki ni upuuzi ambao hawawezi kufika. Ndio maana unaona watu wametulia sasa hivi wanafanya mambo mazuri, wanajibrandi, wanaenda international. Tunaona kina Wizkid, kina Burna Boy wako international sasa hivi. Hawezi kufanya kiki kama hizo. Hiyo ni kujizalilisha, si ndio? Hiyo kujizalilisha. Japo wenyewe wanaona yani wanashindwa kubadilika. Sasa hivi kwa upande wa WCB napenda kumpongeza nani, Diamond sasa hivi. Diamond kama anabadilika. Kama anabadilika taratibu, kakua kimziki ndio inavyotakiwa. Kama skendo sasa hivi azifuatilii sana. Ina maana sasa hivi anafuata dili zake, mambo yake na mziki wake. Ina maana sasa hivi anaishi katika mambo yake zaidi ya kibiashara. Umeona? Sasa issue kwamba RAYVANNY na HarmoNize hii kama visasi. Ina maana wao wanajua kuna vitu ambavyo wenyewe wanajua chini ya carpet ambavyo wao kama visasi tuseme wanajuana.
Wanajuana. Unahisi labda ni sababu za kibiashara sasa, labda pengine mmoja wapo anaona huyu mbona kama ananizidi sasa kibiashara ama ananizidi kiuwezo wa mziki, kwa hiyo anafanyana vitu kama hivi mradi kuhakikisha anamshusha yule mwenzie ambaye yuko juu.
Kwenye level ya muziki wote wapo level moja. Wote wapo level moja. RAYVANNY mtunzi mzuri, mzuri sana. Sasa tatizo RAYVANNY, yani shida ya RAYVANNY na sijuagi shida yake ni nini? Kwa nini hakui kimziki? Si ndio? Yaani RAYVANNY hajawahi kukua kimziki. Ni msanii mkali, anatunga mashairi makali, lakini katika level ya kimziki kusema hata ukienda sehemu fulani bwana RAYVANNY, RAYVANNY hajafi, yani sijui anakuwa wapi.
Si ndio? Anakwama wapi? Alafu kwa jinsi alivyo utokaji wa RAYVANNY na utokaji wa HARMONIZE tofauti. RAYVANNY alitoka ile kisanii zaidi. Kiaso yani kaaso yani kisanii. Nani HARMONIZE akati anatoka alitoka afu akafundishwa drama. Kutembea na wopa, nini kiki, nini nini. Ndio maana akatoka afu katoka na vitu, kuna vitu ambavyo vimefanya vimemboost zaidi. Kiki. Ni issue ya kiki. Lakini issue kwa kiki RAYVANNY yani sio mtu wa kiki. Yani sio mtu wa kiki. Sasa nashangaa naye sasa hivi kaanza kujiingiza kwenye kiki. Umeona ni kitu ambacho atembee katika staili yake ile ile ambayo alikuwa anatembelea zamani alotoka nayo ile bwana, focus kwenye kazi, toa kazi, focus kwenye kazi, toa kazi. Sasa ingiza kwenye makiki madrama ndo anazidi kupotea. Ndugu yangu RAYVANNY namkubali, lakini sijui ana nyota gani ndugu yangu yule, sijui ana nyota gani.
Unahisi labda hizi kiki ambazo unatoka kuzungumzia kwamba RAYVANNY ameaso sana na watu wanalelewa hivyo. RAYVANNY mmoja kati ya wasanii ambao walikuwepo zamani toka Tip Top Connection na kina Babtale kipindi hicho na kina Madi, lakini HARMONIZE kama unavyosema nini kaingia WCB katengenezewa drama. Unahisi labda pengine ndio kitu ambacho HARMONIZE kimemboost zaidi na kuonekana yuko juu kimziki na hizi drama, ndio maana mpaka sasa hivi anaendelea nazo hizo, ama vipi?
Kuhusu kwenye kiki, yani kuhusu kwenye kiki, kati ya hii drama inayoendelea ananufaika HARMONIZE.
Ananufaika kivipi?
Kwa sababu HARMONIZE ni mtu wa kiki, kalelewa katika kiki, anatoka na kiki. Umeona? Ina maana kiki yeye anazijua. Anazijua, yani kakaishi katika misingi ya kiki. Umeona? So hapo wameposti sijui waamini kwamba issue anaifagilia kwamba baada ya kuposti sijui picha zake, si ndio? Akauliza swali, mloziona mmeona bamia, mmeona tango? Ina maana kile kitu anakifurahia, anapenda. Ni kitu ambacho alifundishwa tangia anapoanza nini mziki, hawezi kumshushia hadhi hata siku moja. Sasa mimi nakuja kwa ndugu yangu nani, Vanny Boy. Vanny Boy sio mtu wa kiki. Yaani aendane na kiki. Kwanza nature ya Vanny Boy ni kama analishwa maneno. Ila Vanny Boy ni mtu ambaye asili yake Vanny Boy ni mtu wa kuchill, ni mpole yani, always ni mpole, sio mtu wa kuongea. Yaani hata kusema HARMONIZE na HARMONIZE na RAYVANNY waongee hivi na hivi, sio muongeaji RAYVANNY. Umeona? Sasa kama kuna mtu ana nani kipindi cha alivyokuwa HARMONIZE anamshupalia RAYVANNY, kampa ushauri sijui mwanafunzi nini, alikaa kimya. HARMONIZE kapiga kelele, kapiga kelele, mara Vanny Boy kakaa kimya, ka chill. Alivyo chill, HARMONIZE kaongea mpaka kachoka. Si ndio? Hakutaka kumjibu. Ile ndo inavyotakiwa. Umeona? Inavyotakiwa. Mtu akiongea vitu kama vile ambavyo haviwezi kumsaidia, kwa sababu vile vitu vya aibu, wewe cool down, tulia tu, usimjibu. Sasa naye kapata pa kusemea kama mshikaji kateleza, anaendelea kusema. Ukiendelea kusema HARMONIZE ni vitu ambavyo amezoea, kaishi mule, anafurahia, kazoea, ni vitu ambavyo anafurahia, kazoea.
Anafurahia yani.
Wewe unasema unamshusha, kumbe yeye mwenyewe ndo anapenda. Ndio maana unaona imetoka ngoma, katoa ngoma, RAYVANNY naye katoa ngoma. Umeona? Yaani mshindi hii katika hii vita, mshindi ni HARMONIZE tu.
Mshindi ni HARMONIZE. Lakini mmoja kati ya issue ambayo inasemekana mpaka kuingia kwenye matatizo haya ni kwamba HARMONIZE alikuwa kwenye mahusiano na mama yake Paula, yani ndio kwa nani. Lakini ikaonekana kama HARMONIZE baada ya issue ile ya Vanny Boy na Paula, video ile ambayo ilipostiwa ya Vivan akiwa na Paula ndio ilizua mijadala, sasa wakaingia kwenye hii vita baada ya HARMONIZE kuonekana kuishadadia sana ile issue. Then baadaye ikaja ikaonekana kwamba hao wale wametengana, lakini kusemekana kwamba kutengana kwao HARMONIZE alimtongoza Paula ambaye ni mtoto wa Paula, mpenzi wa mtoto wa Kajala, yani mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Bro, hii unaweza ukaizungumziaje mzee wangu? Hii imekaaje kwanza?
Hii tunaita wivu wa mapenzi. Hii ni wivu wa mapenzi.
Hivyo mapenzi kwa nani sasa, kwa RAYVANNY ama kwa HARMONIZE?
Wivu wa mapenzi kwa HARMONIZE. Umeona? Kwa jinsi kama kweli zile message ni alikuwa na chat ya HARMONIZE, ina maana HARMONIZE alikuwa anamuonea wivu RAYVANNY, si ndio? Na Wivu mwingine wa mapenzi ni wa Paula kwa mamake. Ina maana inaonekana Paula, Harmonize na Paula inaonekana long time kabla Vanny Boy, yani kwa mujibu wa zile message ambazo tunazoziona zinazo trend, ina maana long time. Na Bwana Rajabu Harmonize alivyoamua kumweka karibu na kumweka karibu mama yake Paula ambaye ni Kajala, kumweka karibu na Paula, yani Kajala kwa karibu na Harmonize ili jamaa wanatafuna mtoto mtu kirahisi. Ile imepelekea wivu wa nani? Wa Paula kwa mama yake. Na maana Paula naye kamuonea wivu nani?
Kwa hiyo wameoneana wivu wote wanne yani.
Wameoneana wivu mama yake. Wote wana Vanny Boy na wivu, Vanny Boy na wivu. Vanny Boy Harmonize ndo kamuonea wivu Vanny Boy.
Harmonize.
Harmonize ikapelekea issue yake, ikapelekea kumkandia sana mpaka serikali ingilie kati, sijui mwanafunzi sijui nini na nini. Mbona issue kama hizo. Haya imeisha. Ikaja kwamba Paula kamuona wivu nani? Mama yake. Kaona mama yake ana enjoy. Kumbe ule mzigo ulikuwa wa nani? Mzigo wake, kwa mujibu wa zile message ambazo nimesoma.
Mbona bibi mkubwa mbona kama anafaidi sana?
Bi mkubwa mbona anafaidi? Umeona? Bi mkubwa ndio maana wanasema tunakuja mule mule katika hii drama, mnufaika ni nani? Harmonize.
Harmonize ananufaika.
Harmonize ananufaika. Unamshtaki vipi? Na kwa ushauri tu mdogo mdogo, yaani kwa ushauri kidogo wa Vanny Boy. Vanny Boy mambo ya kiki sio yake. Mambo ya kiki Diamond. Na Diamond alimfundisha Harmonize. Si ndio? Kiki ndio maana unaona WCB ipo Bennett sana na Rayvanny. Yaani bega kwa bega na Vanny Boy, kwa sababu Vanny Boy sio mtu wa kiki. Mimi sijawahi kuona Vanny Boy anatoka na kiki. Kiki zote ambazo anaanzisha Vanny Boy zinabuma. Umeona? Zinabuma na anafeli. Umeona? Anafeli, hajui kiki. Yeye atulie, afanye tu mziki, akaushe kama alivyokausha. Mbona anaeleweka?
Nyimbo mbili ambazo imetolewa ya Harmonize na Vanny Boy, hizi ambazo inaonekana kama Harmonize alikuwa akimwimbia Kajala, lakini then ikaja ikaonekana kama Vanny Boy amekuja kumnyamazisha Harmonize kwa sababu alionekana kama anajitetea, akamwambia kama nyamaza, mbona unaongea kama vitu ambavyo havina ukweli mzee wangu. Hii unaweza ukaizungumziaje hizi nyimbo zote mbili? Unahisi Rayvanny alikuwa yuko sahihi kumnyamazisha Harmonize kutokana na mambo mengi ambayo yanaendelea?
Harmonize katoa ile nyimbo kutetea penzi lake, yani tumuone kwamba yeye si hajakosea, si ndio? Lakini kama ishi kwamba kukosea, anajua mpenzi wake kama kakosea au hajakosea, si ndio? Ndio maana akaamua kutoa nini ile nyimbo, kaelezea. Sasa kama Vanny Boy anaelewa mchongo mzima kwamba Harmonize anajitetea, ndio maana kaambia nini, nyamaza. Rayvanny katoa nyimbo ile ni kutokana na hasira. Ile ni hasira. Hasira yake kutoka kwa nani? Kwa ndugu yake Harmonize. Sidhani kama alikuwa na haja kutoa ile nyimbo. Ile ni hasira.
Baada ya kuona mtu kama kakosea hivi, lakini kama ajali hivi, anaona kama hajakosea hivi.
Unajua? Kakosea, kama ajali. Kama hajakosea. La yeye kama kumueleza mpenzi wake, bwana mpenzi wangu ndio tulikuwa wapenzi, lakini sidhani kama yote mimi nimefanyia mabaya kwako, ila kuna mazuri. Ina maana namsihi kwamba asifie na mazuri yake ambaye alimfanyia, si ndio? Kakubali kama kafanya mabaya, lakini pia na mazuri yapo.
Yapo.
Umeona? Ina maana hiyo ni issue yeye na mamilo wake. Umeona? Ndio maana akasema kwa mfano nani, Rayvanny katolea ile nyimbo kwa hasira. Hasira, umeona, hasira. Ilitakiwa story tu.
Mwisho sasa hii movie ya watu wanne, wewe unaona mwisho itakuwaje? Je, Harmonize atakuja kurudiana na Kajala, penzi likadumu kama hivyo, ama Vanny Boy atakuja kuendelea kudumu na Paula na penzi lidumu kama hivyo? Unahisi nani ambaye atashinda hapa kumweka mwenzie sawa? Nani ambaye unamwona mshindi hapa?
Katika hizi vita za watu wanne, katika hizi vita za watu wanne, mshindi kutabiri kwa haraka haraka haiwezekani, ila kwa faida ya kusemwa zaidi, kutrend, mnufaika ni Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye ndo anazungumzwa zaidi, ndo mtu ambaye anazungumzwa zaidi kuliko watu wote, kwa sababu si ndo mshukio, ndo inamuhusu hii issue. Umeona? Rayvanny haimuhusu sana, ila ni kama anamsemea Kajala na sijui kama mpenzi wake au mpenzi wake si Paula, inasemekana mpenzi wake Paula, anasemea mpenzi
Sio mpenzi wake. Kwa hiyo anamsemea mpenzi wake. Penzi linauma unaambiwa.
kwa mujibu wa RAYVANNY anasemea jamii, anaishauri.
Anaisemea jamii, au sio?
Si ndio hivyo, anasema anaishauri jamii kwamba alichofanya bro wake HARMONIZE sicho, ombe msamaha, si ndio?
Sicho. Anatakiwa umemsamaha bwana. Ila mbona anakausha kama sicho?
Mbona anakausha, mbona sio? Ndio atakiwa anyamaze, aongee vitu ambavyo vina nini vinaeleweka. Tuseme kwa kiki, kama ni kiki, mnufaika ni HARMONIZE, kwa sababu ndo mtu ambaye anazungumzwa sana. Mnufaika ni HARMONIZE. Alafu Paula na Kajala ni watu ambao wenyewe wanatakiwa wajitazame kwa upande wa pili. Kiki ya namna hii inawazalilisha wao. Umeona? Sasa sijajua kwa Kajala anafurahishwa na mwanae kuzungumzwa hivi, picha ma message yake kuanikwa, alafu naye katoka na HARMONIZE. Hakuna kitu hicho kama mama ambaye atapenda kwa mwana, yani atapenda kuzungumzwa. Sijajua ni mama wa aina gani kwa mwanae, sijamjua kamlelea kwa aina gani, tofauti na mama zetu sisi. Umeona, mama zetu sisi akikosea tunajishusha sisi kwamba mama akakosea, na mama hawezi kufanya makosa lile lile kwa mbele ya mwanae. Umeona? Kwa hiyo hii vita ni ya watu ambao wanajuana, walikuwa pamoja, kiki zote wanazijua, yani ni familia ambayo inajua drama. Umeona? Sema mmoja ndo anajua drama zaidi, mwingine hajui drama zaidi, kitu kama hicho.
Sema mwanangu mtoto Paula mkali yule.
Mkali mkali.
Unamuonaje?
Mzuri. Ya mama yeye mama yake wote wazuri.
Wote wazuri. Lakini Paula una mzuri zaidi.
Sasa si yule
Hivi inakuwaje kama unaonaje kama ile zali inakuwa lako hiyo unaonaje?
kwa sababu mapenzi bwana, mapenzi hayapo hivyo. Mapenzi hayapo hivyo.
Kama inakuwa lako inakuwaje?
Yaani inakuwa ni kama kwa mfano mimi
Mtoto Paula yule ndo.
yaani nataka mimi au
Yaani sio nakutaka, yani ndo nakukubali wewe sasa.
safi tu.
Unaishi naye.
Safi tu.
Umemuelewa kwa hiyo na wewe.
Kama nimemwelewa yeye.
Kwa hiyo HARMONIZE hana kosa.
Hana kosa.
Kaamua amuelewe mtoto baada ya kumwachia mama, au sio?
Hana kosa, hana kosa.
Hana kosa. Ingekuwa wewe ungekula wao wote wawili, baba na mtoto.
Lazima mheshimu mama.
Sasa wewe mbona unasema HARMONIZE hana kosa?
Inategemea sababu uchague upande.
Sasa mbona unasema HARMONIZE hana kosa?
Sasa unakula kuku na mayai yake ndugu yangu. Unakula kuku na mayai yake, vifaranga vitatolewaje sasa? Takiwa uache mayai, vifaranga vipya vitoke.
Vitoke.
Kama unakula kula nakula mama, uache vifaranga.
Lakini jamaa alikuwa anataka
Ile tamaa tu, tamaa imempitia ndugu yangu kutokana na labda tunajua wasanii nao ile kujiweka na sisi wanaume, sisi hisia zetu ziko machoni brother. Sisi hisia zetu ziko machoni. Naweza nikakupenda dakika hii hapa, nimekuona nikakuzimia, nikakufuatilia. Alafu mwisho wa siku nikaja, kwani nimempendea nini? Macho. Si ndio? Macho. Ndio maana yani macho, sisi wanaume tunapenda kutokana na macho anavyoona. Basi mpaka umweke mtu moyoni inachukua muda mrefu. Umeona? Umemuona ile. Ukimuona ndo hapo hapo. Aidha umfuatilie au uweza umpotezee. Sasa ile kwa ukaribu na kwa muonekano ule ni mrembo, muonekano wa HARMONIZE
unahisi kama HARMONIZE labda alijutia hapa katikati. Kwa nini mimi nilienda kwa mama nikamwacha huyu mtoto mimi? Anaweza kama alijutia yeye.
labda ilikuwa mtego. Nikimvuta mama mtoto atakuwa karibu, alafu utafanya siri. Alafu duniani hamna siri.
Kwa nini alitaka iwe siri?
Sasa wewe ndugu yangu unajijua mwizi, alafu ajanike hadharani, lazima iwe siri. Na kitu ambacho hakiwezekani kuweka hadharani kwamba leo katika jamii ningemuelewaje kwamba mpenzi wangu Paula, mpenzi wangu Kajala mama yake. Wewe unafikiri Kajala angelewekaje katika jamii?
Hatari sana. Mfuatiliaji wa Top Level Tz ilikuwa nikipiga story kidogo na mmoja kati ya shabiki. Umesikia kwa mambo ambayo ameongea, amejaribu kutoa pia ushauri wake hapo. Lakini nimemuelewa kwa undani zaidi, nikamuona huyu kabisa ni timu Vanny Boy. Kwa undani kabisa naona kabisa na utimu Vanny Boy. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako hapo mradi tuweze kuna sawa, lakini ili utishe zaidi unaweza ukapitia hapa pia ana duka lake hapa la nguo mzee wangu. Hii duka inaitwaje?
Hii tu Guangzhou.
Guangzhou mwanangu. Hii si China hii, nani ya China?
Guangzhou hii ya kwetu wote, ipo popote hii.
Popote.
Popote ipo.
Ukimwona jamaa yuko kinyonge yani, ukimwona jamaa nini? Hatari.
Sana mwanangu.
Bwana Guangzhou mitaa ya Kigamboni hapa, mitaa Kivukoni hapa. Kuna duka moja ya nguo nini, mshikaji wa nyama Guangzhou.
Wewe ukilizia Guangzhou, Ukija feri ulizia Guangzhou unaletwa mpaka kwangu.
Au sio?
Mwenyewe si maarufu mwana.
Hatari sana. Bwana, noma sana, unaweza ukaja comment yako twende sawa zaidi. Asante.